Africans. Inawezekana labda kile ambacho tulikuwa tunazungumza mwanzo, kupata muda mrefu wa kupumzika kwa Azam FC na Yanga, ratiba yao kuwa imefungamana fungamana, ndio kitu ambacho kiliwapelekea Yanga kupoteza mchezo.
Inawezekana ikawa ina reflect kwenye hivyo vitu, lakini kwa mazingira ya mchezo ambavyo ulivyokuwa, kuna vitu vingine ambavyo vilijitokeza ndani ya mchezo ambavyo vikasababisha Yanga kwenda kupoteza. Kucheza pungufu na timu ambayo ina quality kama Azam, wachezaji mmoja mmoja, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo muda mwingi Yanga walikuwa wanacheza wakiwa wamezidiwa mtu mmoja, lakini bado ulikuwa unaona namna gani walikuwa wameweza kupunguza ile athari golini kwao. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu cha kwanza ambacho kilienda kubadilisha ule mchezo ni kutoka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anatoka kwenye ile eneo nyeti, yani unasema unamtoa mlinzi wa kati, anatoka zeni, mnabaki pungufu, wenzenu wana faida ya mtu mmoja. Kwa hiyo pale ndo mpango kazi pia ulipungua na uliona namna gani ambavyo walikosa utulivu ama mawasiliano baina ya wale wachezaji wa idara ya ulinzi mpaka wanakuja kufunga ile goli. Kwa hiyo kwangu, kwa namna moja ama nyingine, kadi nyekundu ambayo alipata Ibrahim Bacca kuna kitu ilienda kubadilisha, japokuwa waliendelea kuonyesha kwa kiwango fulani, lakini ukiangalia Yanga ambavyo imecheza mechi nyingi, hii unaweza kusema ni mechi ambayo kwa mara ya kwanza inamaliza dakika 90 Yanga amepiga shuti moja tu ambayo limelenga lango. Sikumbuki mechi ya mwisho kwamba Yanga lini alipiga shuti, yaani mashuti machache kulenga lango.
Moja.
Alafu pia uzito wa shuti lenyewe, yani kuna kupiga kwenda golini, lakini uzito wa hilo shuti ni wa kiwango gani? Kwa hiyo bado unaona kabisa ni namna gani Yanga waliweza kufanyaje, waliweza kupambana sana, lakini kiuhalisia inabidi pia utoe credit kwa Azam kwamba unaweza kufunga goli kipindi cha kwanza, lakini unaweza kulizuia. Yani kama huwezi kufunga jingine, maana yake unaweza kulizuia lile lile. Ndio pale ambapo tunakuja kwamba namna gani ambavyo defense line wanaweza kuzuia kwa ustadi wa juu ili mradi timu iweze kuweza kupata matokeo.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Huu ni ukurasa wa kwanza.